Kutokupanga uzazi kumetajwa kuwa ni miongoni mwa sababu za kurudisha nyuma maendeleo ya familia na taifa kwa ujumla, kutokana na baadhi ya familia kushindwa kuhudumia watoto wao. Rachel Chizoza alichokuwa amekifanya ameandaa taarifa hii hapa ambayo inaletwa kwako na Asia Matona.
Upo usemi kwamba ukizaa watoto wengi ni utajiri, kwani kila mtoto huja na riziki yake. Usemi huo unapingwa na wataalamu wanaoonyesha kuwepo kwa uhusiano baina ya umasikini na kutokupanga uzazi.
Uwekezaji na uelimishaji katika huduma ya uzazi wa mpango ina umuhimu kwamba huduma ya uzazi wa mpango inapotolewa vizuri kwa wanawake ambao wanaweza wakatumia njia za kisasa, pia inaweza ikachangia kuleta mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi wa nchi.
Uzazi wa mpango pia umetajwa kwa miongoni mwa njia za kupunguza vifo vya mama na mtoto.
Njia hizi zina manufaa kwa sababu zinasaidia kupunguza vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi kwa karibu asilimia 44 na vifo vya watoto kwa karibu asilimia 35. Kwa hiyo zikitumika vizuri na kwa usahihi, lengo lile la kupunguza vifo vya kina mama na vya watoto tunaongeza ufanisi kwa kiwango kikubwa sana.
Kuelekea maadhimisho ya siku ya uzazi wa mpango, meneja utetezi wa uzazi wa mpango kutoka shirika lisilo la kiserikali la AFP, James Mlali, anaeleza sababu za wengi kutotumia njia za uzazi wa mpango.
Kuna watu wengi ambao wana labda mawazo potofu kuhusiana na njia za uzazi wa mpango. Wengine wanafikiri kwa mfano dini au imani haziruhusu, lakini imani zinaruhusu. Swala la kunyonyesha, imani zote mbili kunyonyesha ni miaka 2. Kwa hiyo mwanamke ili anyonyeshe miaka 2, ina maana nafasi kati ya mimba na mimba lazima iwe sio pungufu ya miaka 2, kama miaka 3.
Kwa mujibu wa tafiti za hivi karibuni za uzazi wa mpango, ni asilimia 38 ya wanawake wa Tanzania ndio wanaotumia huduma hizo, ikiwemo asilimia 32 njia za kisasa na asilimia 6 njia za asili.